أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي خلق الإنسان علمه البيان، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa ba'd. Ndugu zanguni katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ima vipenzi watazamaji wa TV ya Baswaer, tunapenda kukaribisheni kwa mara nyingine, na vile vile tunapenda kukuhusieni pamoja na kuzihusia nafsi zetu katika swala zima la kuweza kuendelea kutumia neema zake Allah subhanahu wa ta'ala na kuweza kumshukuru yeye. Na leo katika halaka hii tutakuwa na kuzungumzia jumlatun mufidatun, maana yake sentensi iliyokamilifu, ima sentensi yenye faida. Ili uweze kufahamu sentensi hii ima jumla hii yenye ukamilifu ima yenye faida, ni vyema zaidi ukawa nami kwa kusubscribe chaneli hii na kuweza kulike vile vile na kucomment, ili ukawa ni mmoja wa watazamaji wetu wenye kupokea video hii pindi pale ambapo inakuwa ni yenye kutoka. Na bila kupoteza muda tunaendelea na mada yetu ya leo, jumlatun mufida, sentensi iliyokamilifu ima sentensi ya faida. Kwanza kabisa, ili tuweze kuifahamu sentensi hii ni lazima tuangalie kipengele kinachoitwa mafuhumu jumlati, mafuhumu aljumlati almufidati, maana yake ufafanuzi kuhusu sentensi yenye faida. Ni vipi mtu unaweza kuifahamu kwamba hii sentensi ina faida ima hii sentensi ni kamilifu? Aljumlatu almufidatun hiya aljumlatu allati tahmilu ma'na muktamilan wa wadihan bidhatiha. Kwanza kabisa inatubidi tufahamu ya kwamba sentensi ya faida ni ile iliyokamilika kimaana, lakini vile vile ni ile ambayo inafahamika. Hiyo ndio sentensi ya faida, ima sentensi iliyokamilika. Watusaidu fi tawsili alfikrati bishakli faali, lakini vile vile sentensi hii inakuwa ni yenye kusaidia kufikisha fikra kwa ufanisi wa hali ya juu kabisa. Lakini vile vile tutadhamanu aljumlatu almufidatu fa'ilan wa fi'lan wa maf'ulan bihi. Lakini vile vile tufahamu ya kwamba hii sentensi kamilifu ina sentensi yenye faida ni sentensi ambayo inakuwa ni yenye kukusanya kitendo, vile vile mtendaji, lakini pia na yule mtendewa. Waqad tahtawi ala fa'ilin faqat, lakini muda mwingine sentensi hii ima jumla hii inakuwa ni yenye kukusanya fa'il peke yake, maana yake mtendaji peke yake. Yajibu an takuna aljumlatu mufidatun muktamilatan binai wa khaliyatan min al-ighraqi wa tikrar. Tatadhammanu aljumlatu almufidatu fa'ilan wa fi'lan wa maf'ulan bihi. Lakini vile vile hii sentensi yenye faida ima sentensi kamilifu inakusanya mtendaji, lakini vile vile na kitendo na mtendewa. Waqad tahtawi ala fa'ilin faqat, lakini huenda mara nyingine ikaja hii sentensi yenye faida ima sentensi kamilifu imekuja na ikiwa na fa'ilu peke yake. Yajibu an takuna aljumlatu mufidatun muktamilata albinai wa khaliyatan min alighraqi wa tikrar. Lakini vile vile ni lazima iwe hii sentensi kamilifu ima sentensi yenye faida iwe cha kwanza imekamilika kiujengeko, maana yake imepangiliwa katika mpangilio kwa mzuri, lakini vile vile iwe ni yenye kuepukana na kurejewa rejewa na kule kutokufahamika kwa undani zaidi. Naam, sasa hivi tutakwenda kutizama amthilatu ala aljumlati almufidati, mifano ya sentensi yenye faida, ili kuweza kufahamu sentensi yenye faida ima sentensi iliyokuwa kamilifu, basi ni lazima tupokee mifano kutokana na ufafanuzi na maelezo tuliyotolea juu ya sentensi kamilifu ima sentensi iliyo na faida. Kwanza kabisa tunaanza na aljumlatu ghairu almufidati, sentensi isiyokuwa yenye faida ima isiyokuwa na ukamilifu ambao unatakiwa. Tukianza hapo tunapata bimujarradi dukhuli almaktaba, Tuwajihu Ibrahima mubasharatan ila qismi al-adabi al-arabi, kwamba kwa kitendo tu cha kuingia maktaba basi inampelekea Ibrahim kuweza kwenda mubashara moja kwa moja katika sehemu ya vitabu vya adabu al-arab. Kwa hiyo sentensi hii ikiwa kama itasemwa mbele za watu, basi mtu anakuwa si mwenye kuifahamu, na kwa maana hiyo basi sentensi hii inakuwa ni ghairu mufidatin, maana yake sio kamilifu, maana yake sio yenye faida. Lakini vile vile tunaangalia sasa hivi tena katika aljumlatu almufidatu fi alkitabati, kwamba sentensi yenye faida ina sentensi iliyokamilifu katika uandishi. Tunapata dhahaba Ibrahimu ila almaktabati baada an tanawala wajbata alghadai, kwamba amekwenda Ibrahim maktaba baada ya kuwa tayari kashapata chakula cha mchana. Kwa hiyo sentensi hii katika kitaba, katika uandishi pia ni sentensi ambayo ni sahihi na vile vile inafaidisha kiasi cha kwamba atakapoisoma msomaji yule atakapoisikia yule mwenye kusikia, basi anakuwa ni mwenye kufaidika nayo na anakuwa hana swali baada yake. Lakini vile vile aljumlatu as-sahihatu, sentensi iliyo sahihi, maana yake ni sentensi pia yenye kufaidisha, lakini vile vile ni yenye kukamilika. Huwa nayo dhahaba Ibrahimu ila almaktaba, amekwenda Ibrahim maktaba. Kwa kupitia sentensi hii tunapata kufahamu ya kwamba maana yake cha kwanza imekamilika, lakini vile vile inamfanya yule msikivu aweze kuwa ni mwenye kufahamu makusudio yaliyosemwa katika sentensi hii. Naam, sasa hivi tutaangalia ahmiyatu aljumlati almufidati, maana yake umuhimu wa sentensi kamili. Sentensi kamili ima sentensi ya faida ina umuhimu gani katika mazungumzo, ima katika vitu ambavyo tunavitumia, ima kuandikiana jumbe, ima katika mawasiliano. Fi tawasuli shakhsi, tunaanza kabisa katika upande wa mawasiliano. Jumla mufida ima sentensi ya faida ina faida gani katika upande wa mawasiliano? Cha kwanza, tasahamu istikhdami aljumali almufidati fi tahsini fahmi rasaili wa tawasuli shakhsi. Jambo la kwanza kabisa inasaidia katika kuwasiliana, lakini vile vile na kutumiana sentensi ima jumbe za aina mbalimbali. Haithu taj'alu alahaditha wadihatan wa mafhumatan wa taqalluda min farasi su'i fahmi au atashwishi, kiasi cha kwamba inakuwa ni yenye kusaidia ima ni yenye kuwafanya mazungumzo kuwa wazi na ya kueleweka, vile vile na kupunguza ubaya wa kufahamiana. Yaani ikiwa mtu atatumia sentensi iliyo kamilifu ima sentensi ambayo ya faida, basi itakuwa ni yenye kusaidia yale mazungumzo ambayo anataka kuyafikisha sehemu moja kwenda nyingine, basi atakuwa ni yenye kufahamika, lakini vile vile na kutokuingiwa shaka ya kutokufahamiana katika mazungumzo. Lakini pia ni ipi faida ima umuhimu wa sentensi kamili katika khitabati, yani katika khutba na alkitabati, na katika maandishi ima katika uandishi. Tasahumi aljumlati almufidati fi ja'al alkhitabati wan-nususi akthar jadhibiyya wa fi'aliyya, basi inasaidia katika uandishi wa hutuba nzuri na zenye mvuto kwa yule ambaye atakayekuwa ni mwenye kusikia. Haithu tasaham fi rabti al-afkari bishaklin silsilin wadihin wa tahfaru istimrariyata at-tarkiz lada almustami'in walqurra'i, kiasi cha kwamba inakuwa ni yenye kuunganisha fikra kwa mtiririko sahihi. Yani hii sentensi ambayo imekamilika, ima sentensi yenye faida, inakuwa ni yenye kuunganisha fikra kwa mtiririko sahihi, na vile vile inasaidia au inamfanya yule msikilizaji kuzingatia mazungumzo kwa uzuri zaidi. Na tutaingia katika khasaisu aljumlati almufidati, sifa za sentensi kamili, ima sentensi zenye faida. Khasaisu raisia, sifa za msingi. Aljumlatu almufidatu takunu wadihatan wa muktamilatan albina, kwamba sentensi kamili ima yenye faida basi inakuwa ni ya wazi, lakini vile vile inakuwa ina ukamilifu wa kimuundo. Tahmilu maana kamilan wa sahihan, vile vile sentensi hii inakuwa ni yenye kubeba maana iliyo kamilifu, lakini vile vile iliyo sahihi.
Watakunu silsilata wa sahlata alfahmi, na inakuwa ni nyepesi kufahamika. Yajibu an tatadhammana fi'lan wa fa'ilan wa maf'ulan bihi wa takunu khaliyatan min at-tikrari wa ighraqi al-lafdhi. Na vile vile ni lazima iwe ni yenye kukusanya mtendaji, lakini vile vile na kitendo, lakini vile vile na hata mtendewa pia, na isiyokuwa na maneno ya kurejea na kujifunga. Hizo ndio sifa ambazo zitakufahamisha ni ipi sentensi iliyo kamilifu au yenye faida. Naam, na sasa hivi tunaangalia kaifiyatu binai aljumlati almufidati, jinsi ya kuandaa sentensi kamilifu ima sentensi yenye faida. Khutuwatu alasasiya, hatua za msingi. Hatua hizi utakapotaka kutengeneza sentensi kamilifu ima kuzungumza kwa kupitia sentensi zenye faida ima sentensi za ukamilifu, basi inapendeza zaidi uweze kupitia katika hatua zifuatazo. Libinai jumlatin mufidatin, kwa ajili ya kujenga ima kutengeneza sentensi yenye faida ima sentensi kamilifu, yajibu awalan tahdida almawdu', inakupasa jambo la mwanzo ni kuweza kuchagua mada ya kuzungumzia. Walfa'il walfi'l walmaf'ul, lakini vile vile inapendeza zaidi ima kwa kupitia mfano wa kumweka ndani yake mtendaji ima kitendo pia hata mtendewa. Lidhamani iktimali albinai aljumali wa wuduhi almaana, lakini pia inabidi uchunguze na uwe makini sana katika mazungumzo yako yale ambayo unayaleta kuweza kuwemo ndani yake ukamilifu wa mjengeko wa maneno yale, lakini vile vile na maneno yale yawe maana yake ipo wazi kabisa inafahamika. Thumma yajibu tawakhi diqqa fi istikhdami alkalimati wa tarkiba as-sahiha liljumla, lakini vile vile inabidi mtu afocus katika uchaguzi, awe makini katika uchaguzi ule ambao anaochagua katika yale maneno ili aweze kuyapangilia katika mpangilio uliokuwa sahihi wa kisentesi. Naam, ulikuwa nami Mahmud Husaini katika halaka hii ima mukadima huu wa kuifahamu sentensi yenye faida, lakini vile vile usikose katika halaka zifuatazo kuhusiana na mada yenyewe ya sentensi yenye faida, kuwa ni mwenye kuweza kusubscribe na kuweza kucomment pia na kulike katika chaneli yetu hii pendwa, ili uwe ni wa mwanzo zaidi kuweza kupokea video zetu ambazo tunakuwa ni wenye kuzitoa. Tunakuomba sana ndugu yetu katika dini na vile vile ndugu yangu wewe ambaye unataka kujifunza lugha hii ima darasa hili, uwe ni wa kwanza kabisa kuweza kulike pia na kucomment, hata pia kushare na rafiki zako, ndugu zako, jamaa zako katika channel yetu hii pendwa ya Basair. Allah awe pamoja nasi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.